Football Dialogue.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, tukisema tunawaletea story na Kenya football, just from grassroots to professional league. Na leo niko na Miheso. Miheso tumekuwa naye sana.
Kabisa kabisa, yes.
Eh? Miheso tulipiga story na Miheso lakini hatukumalizia. Kuna vitu mob sana hakutuambia. Miheso, kwa aje ndugu yangu?
Ah, niko poa sana Omar.
Ehe.
Nashukuru tena kwa kuja show. Nimeona episode zile mbili umeleta vijana wangu Mguna na Kachi. Ilikuwa ni moto sana. Saa mi pia nimekuja leo Omar.
Nilikwambia hapa ni home.
Kabisa.
Eh?
Nimeshukuru manze.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Ah, mimi niko salama. Sasa na train train. Si nilikwambia niko mimi ni free agent. Na train train tuko na timu yetu ya unattached. Ni timu mbaya. Machine ziko hapo bana hazifai kuwa unattached bana. Wala wachezaji tuko nao hapo.
Niliona vitu, ile ni timu gani?
Si unattached FC, si unattached ya footballers, wale footballers wako unattached.
Eh.
Tumekuja pamoja tukaform team. Yenye sasa tunacheza friendly matches na hizi team za Premier League, team za Nationwide, hizo like just friendly matches. But mostly na team za Premier League.
Naona mko na mpaka kina Umija.
Wote inakwambia machine ziko hapo hazifai kuwa unattached. Wachezaji wa deadly hapo nika hiyo sasa ndio Harambee Stars sasa. Harambee Stars wakiona call hapo kuja hapo.
Wakuja hapo kuselect players.
Kochari ya kuja hapo kuselect players. Juu hapo players wenye wako hapo manze ni wa deadly mbaya.
Eh?
So tunapiga hizo friendly matches sahi na at least natupatia hiyo community ya players wenye wako out of contract na players wenye wako na injuries, so tuna come together, at least inatupatia hiyo some form of like belonging na community. Tunajua tumekuja pamoja every week, maybe twice, tunakuwa na friendly matches na tunagather pamoja.
Sure.
Kuna one or two things mtu anaweza learn from the other, unajua.
Sure.
That was the essence ya kuja kuform hiyo team yetu.
Na touch pia isipotee.
Na pia touch sport ina keep fit, na pia kukuja pamoja kama players inatusaidia like to learn one or two things from the other players. Unajua kuna players wametoka pia nje wamekam, kuna players wako hapa local wamecheza sana, experience players wako na hiyo experience, na pia we have young players in the team, so kuna hiyo at least kuna ka program tuendelea nao ku learn from each other na pia kuwa na hiyo community ya players kusaidiana pamoja, unajua, na endelea na to keep fit, unaona.
Unajua kuna kitu watu hawajui. You know me, so if you are comfortable to tell them, eh? You have an academy where you nurture talent, you nurture talent.
Niko na academy na mpaka niko na foundation.
Kuna foundation.
Yeah.
Tuambie kuhusu foundation.
Yeah, niko na by the way, niko na academy inaitwa Kick to Victory Soccer Academy. Iko hapo Kiambu Road, hapo next to Two Rivers. Kuna shule inaitwa Excellence Academy iko hapo, na pia kuna branch nyingine iko hapo Kiambu Road, ni Bolmania. Kuna hiyo ground ya turf hapo Kiambu Road inaitwa Bolmania.
Ni branch ya academy yako?
Yeah, branch. Na pia niko na foundation inaitwa Gold Dream Africa Foundation. Hiyo sasa iko Baba Dogo. Niko na team hapo ya vijana. Hiyo foundation iko na all sorts of hii team zote ya vijana na madem, so we are trying to like help them na kuwanurture na at least to help them achieve what their goals, unajua.
So tuseme kama kuna mzazi anataka mtoto wake akuje kwa academy yako, procedure ni gani?
Kwa academy ya kwa academy huko Kiambu Road, like tunaweza, we can share, unajua, tunaweza share, maybe they can contact me, then I can direct them, juu like it's a whole team, tuko na team ya kufanya hizo vitu zote. Yeah, me I'm the director.
Okay.
We have three directors now, we have a coach and like we have that structure kwa hiyo academy yetu, yeah.
Sasa unafanya kitu poa sana.
Kabisa, unajua lazima mpira, unajua like mean, the long time nimeweka kwa mpira, nimekuja kurealize like kuna talents mob hapo nje ambapo if hakuna mse wa kuzinurture ama hakuna mtu wa kuzipeleka the next level, zinapotelea mtaani, unajua. And that's why tulianzia hiyo foundation, because unaona mtaani like players ni wengi, unajua talent ni kibao, but hakuna huyo msee mwenye wa kujaribu kunurture hizo talent, kuzichukua from hapo mtaani, kujaribu kuwapatia hizo opportunities, unajua. So that's what we are trying to do, kupatia hao vijana opportunities. If the boy is good, if the girl is good, we try and find the opportunities for them, unajua, at least to develop pia maisha yake, pia maybe asaidie familia yake in the future, because even me, someone had to believe in me when I was young, unajua.
Sure. True.
Yeah, so and that was Thika United, they believed in me, wakanitoa huko chini, unaona. So even me, I'm trying to do the same.
Ah, Miheso, tukiwa hapa kwa show nilikwambia wasee wamekumiss sana grao. Tuko expect utakuja kucheza Kenya tena ama unatoka?
Manze mimi nakwambia, mimi wanasemanga atafute achoke. Akichoka basi amepata.
Kashapata.
Sasa mimi naendelea kutafuta tu bana, unajua.
Eh.
Mi mostly like ukiangalia my own career, like hapa Kenya, sijai sign more than 2 years.
Sure.
Na sijai kwa club more than 2 years, and the reason why is because Most of the clubs here, they don't pay, unajua ile pesa, unajua Omar, they pay okay, but si ile pesa ya kutoka kwa block manze.
Kweli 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 kweli.
Na mi bado nataka kutoka kwa block manze. So manze siwezi commit kama 5 years, 6 years hapa Kenya, unajua.
Kweli kweli.
So 2 years, 1 years tukisonga manze. So hata sahii next year January expect nitakuwa in action. Yeah, because right now niko na teams ni kibao manze.
Kweli kweli. Unajua niliona kwa mtandao bana nini Miheso ana sign you are training with Sofapaka.
Sofapaka is my team manze. Sofapaka manze walinitoa Thika kitambo. That was my second club when I was starting my career. And I had a good time in Sofapaka. Hiyo mwaka I played for one year, though nilikuwa nimesign 2 years. Nilicheza one year, and that one year we had a really good time. Tulikuwa runners up kwa league number 2, and that year, the same year we won that kulikuwa hii Mozzart Cup, ilikuwa inaitwa FKF League Cup.
Sofapaka kiwin Mozzart Cup ulikuwa huko?
Sasa kwa mimi ndio nilifunga hata hiyo bao ya finali bana, tulipiga posta huko Ulinzi, huko Afra. Ilisha 2-1, mimi ndio nilifunga hiyo, Nakuru nilifunga hiyo bao ya pili 2-1 ya ushindi.
Mlikuwa Nakuru?
So hiyo kombi niko na historia nayo man. That's why unaona nimekurudi Sofapaka si ngumu, unajua, because tuko na hiyo respect na kuna hiyo historia nao, na pia the coach Akwana is a very good coach and alini contact na akaniambia I can come and train with the team.
Kweli. Kweli.
Bado tukizidi kuongea maybe I can sign for the team, nisaidie team, ama you never know, unajua God pia upangaga hizi vitu zote.
God ndio upanga, lakini wanaangalia bag.
God ndio anapanga, lakini sasa tunaangalia future manze.
Unasema unataka do ya kutoka kwa block.
Manze bado tunatafuta ya kutoka kwa block manze, unajua. So hawezi sasa siwezi kusign team more than 2 years manze, especially in Africa. I'm not in Africa, maybe Kenya, unajua Kenya, because most of the teams here, honestly speaking, hawalipi do.
Dopo alafu unajua
Wanalipa do poa, but not hiyo si ya kutoka kwa block.
sio kutoka kwa block. Kweli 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 kweli. Alafu unajua kitu kimoja na Kenya, sorry.
Ingekuwa
Kimoja na Kenya nilikuwa na Mgunda juzi. Kenya wasio wanachoka na player haraka sana bana. Player umemwona sana, umemwona kidogo season ya kwanza, season ya pili, ya tatu unasema huyu player ni mzee.
The problem that most clubs and most administration in Kenya, they don't have a plan. Hawana plan ya players wana sign, unajua.
Okay.
If you sign a player, you must have a plan for the player, unajua. You cannot just sign players because umesikia player ni mzuri huko TZ unamchukua, umesikia player ni mzuri Congo unamchukua, ukisikia player ni mzuri Somalia unamchukua, Kakamega, Isiolo wapi.
Sure, sure.
You don't have a particular plan, unajua. Ukiona plan na players, that's unaona majuu akisign player, unaweza pata player anakaa 5 years, 3 years, 4, 5 years, 6 years, unajua. Because they are working on a plan, unajua.
Kweli kweli.
And they don't just sign players for signing, wana sign player mwenye anakaa fit in that plan, unajua. So in that vision, so unapata most of the clubs hazina plan, hazina vision. So unapata player amekuja leo, after 6 months vision ya club imechange.
Imechange.
After 2 months vision ya club imechange. Huyo player tena hawezi. It's not that the player is bad, eh? The player is good, but vision, does the club has a vision?
Kweli.
The administration iko na vision. If you see players like Mgunda Kahata na nini, hawafai kuwa out of contract. Unajua, they are very good players.
Sure, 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 sure. Sure, sure. Kina Were.
Unajua, they are very good players, but you see like our clubs wanafaa kuna plan na players, unajua.
Sure, sure.
That's unapata hizo incidents, unapata player amekaa one year tena ameachiliwa na and he's still a good player, ameperform, unajua. Yeah. Hiyo ndio ningesema lazima clubs ziko na plan, unajua.
Unajua mi tulikuwa tunaongea behind the camera. Unajua Miheso ni player mwenye amecheza kwa national team, ameapia sana. Lakini mostly mashabiki wako wengi waligather ukiwa Chigwe.
Chingwe nimecheza mara mbili jo. Chingwe nimecheza 2016 nikiwa kijana mdogo. Chingwe tena nikarudi juzi.
Hii ya juzi sasa ukiwa Kapi.
Nikarudi juzi. Mungu akanijalia bana, wakanifanya nikuwe kapi.
Mbona usirudi? Si mbona usirudi bana? Hiyo Chingwe tunabeba ligi.
Manze Chingwe, unajua Chingwe ni home manze. Chingwe ni home. We never home, mtu akitoka bangigi mlango. Don't bang the door kutoka home manze. Unaweza hitaji budako ama madhako, unajua, in the future, unajua. So ukitoka you don't bang the door, you just wewe unaishia tu kama umefanikiwa kidogo unatoka.
Kweli kweli.
Unaona tafuta tafuta kiumana unarudi.
Tunarudi home.
Unaweza rudi home, lakini Chingwe bado ni home, unajua, bado na support club. Mimi na support club and I'm really happy wanafanya poa, unajua, because they had a very rough start this year and I pray na naomba our players waendelee ku keep up the performance, unajua, because it's not difficult, it's not easy to play for a club like Ingwe, unajua.
Sure.
Ingwe iko na expectation mob, mafans pia wana expectations mob. So players were keep their head down, they just focus, unajua, because as per now ukiangalia wako only 2 points shy from the top, unajua, and they can make it, unajua, it's possible, nothing is impossible in this world, because that's what we tulikuwa tunataka kufanya, unajua.
Okay. Sure. True.
We really wanted to win something for the club, but haikuhappen. Kila kitu ni mpango wa Mungu, unajua. You never know, unajua, kila kitu ina happen in a God's plan.
Kweli.
So haiku happen.
Sure.
I think maybe the core, hii crop yenye iko sahi ya players wanaweza fanya the same thing, unajua, wanaweza try and win something for the fans because they deserve it, unajua.
Sure.
Mafans wengi wamekuwa loyal for the longest time and they deserve something, unajua.
Kweli. Kweli.
Kama ningeweza manze, hata ningechukua niwapatie saa hii, lakini lazima ligi iishe.
But what is your best moment hapo Ingwe?
The best moment, best moment yangu labda ilikuja ile the first time.
The first time sasa ukiwa.
The first time hiyo best moment ilikuwa ya goal. The first time hiyo kwa Kasarani ya goal hapo.
One
Siwezi sema juu manze hatuja win trophy, manze.
ilikuwa
Goal one and then we had a very good run last year. Had a very good run in the club. Nilimaliza nilikuwa among the best assisters in the league. Yeah, among the best assisters.
Okay. Unajua Ingwe is the biggest team in Kenya.
The biggest
Iko na pressure pia.
si Kenya manze, East and Central Africa man. Unakosea. Jamaa ni the biggest in East and Central Africa. Unajua iko na mafans wangapi? Over 10 million Kenyans man.
Ni mafans wa Ingwe. Na wewe ukiwa kama captain pale, uko pati ile pressure ya fans, maybe sometimes you lose games or a demand for a win.
Hiyo
I remember kuna game fulani ya tulikuwa tunacheza, mlikuwa mnacheza Kariobangi Sharks ama mkiwa ya Mozzart Cup.
ilikuwa polisi hapo, Police Sacco ile kwenye haikumalizika.
Police yako, mlikuwa mnacheza na Police. Haikumalizika, leo ilibidi mpaka ukuja uongeleshe mafans bana
Manze, hiyo unajua ball pressure ni normal. Unajua hiyo pressure kwa fans, pressure kwa topics, unajua, and no one should treat it as abnormal, unajua. It's something that happens in its life, unajua. So as a player you must know how to deal with the pressure that comes with the fans ama the performance, unajua.
Sure.
So ukipata Ingwe manze, pressure iko sometimes iko high, sometimes unajua mzee kama mimi ndio wachezaji, juu pia kuna maplayer mzee, you cannot mention names, unajua kuna player pale juu pressure ilikuwa ikiwa mzito, player anajipatia injury bana. Player kama unakuja unajaribu kuwa encourage mazee, unaambia mzee ball inakuwa hivi.
Kweli.
Sometimes mafans wanataka kukashifu, but what they want is the performance, unajua. So the next game you perform well, kila kitu imeisha, unajua, inakuwa hivyo. So nilikuwa nafanya hivyo most of the time, ni kuongelesha two players, like to encourage them to lead as a example, unajua. Kwa pia kwa training every day, hata kama mambo ni mbaya, unajua, kama tumefungwa na mafans wameleta noma, the next game I have to be in training, unajua. I cannot skip training. Even then nikiwa school, I don't remember any time to skip training.
Just skip training daily ulikuwa
Yeah, every day, like lazima nikuwe hapo tu. I'm the captain, so lazima nikuwe.
Kweli. Okay. Hapo ni Ingwe national team.
National team.
National team. Yaani Miheso nimewambia ni player mwenye ameattend national team kuanzia kuwe mdogo. Umekuwaga hapo.
Mimi nakumbuka game zetu za kwanza bana huko CECAFA Uganda. Bana, CECAFA Uganda huko niko na hamstring bana, niko na hamstring injury bana. Kuna beshte yangu anaitwa Kalaba. Unajua Kalaba defender.
Kalaba ule foot defender namjua.
Alikuwa Gor. Mimi nilikuwa defender bana. Tunacheza na hamstring injury.
Lakini lazima upige game.
Kwa changing room unaweka ice changing room. Hiyo time before warm up. Unaweka ice kwa hamstring hiyo 15 minutes hapo, 10 minutes. Kidogo kidogo anakuja sasa anaweka kibit. Alafu unafunga bandage nyingine kwa la mzee. Unaingia warm up.
One for the team.
Manze juu, lakini tulijaribu hiyo, that was my first tournament, the national tournament, tulimaliza tulikuwa first runners up.
Okay. Okay, ilikuwa Uganda.
Yeah, tulikuwa Uganda walipiga finali.
Okay.
Sikumbuki walipiga 1-0 ama sijui ngapi, but
Miheso, kuna hizi challenges. Nimeona juzi hawa under 15 wameenda kucheza hii tournament ya Uganda hadi wakafungiwa, sijui hiyo wajalipa rooms na nini. Usha experience kitu kama hiyo?
manze hizo vitu hazifai kuhappen kwa football yetu, especially now, manze. Haifai kuhappen, unajua.
Regardless whatever category, hata kama tukipeleka under 10 ama under 9 ama under 2, hawafai kulala nje. Hizo vitu hazifai kuwa pesa hii. That's why nakwambia organization lazima kuwe na hizo structure, lazima kuwe na plan, unajua, na vision, unajua. Kama hatuna plan na vision, that's why unaona vitu kama hizo zina happen. Yeah, because hatuna plan, hatuna vision, we don't, hatujui like tunapeleka vijana Uganda, tena unasikia vijana wanalala nje. Haifai kuwa na watoto wadogo bwana.
Sure.
Watu wadogo wanapoonyesha mazee, wanapo encourage waonyesha mazee hii ball inaweza kupatia good life, unajua. So ukianza kupeleka kijana wa 12 years, 11 years aanze kulala nje, anaona hii ball mazee frustrate nikiwa mdogo. Atakuwa ni moral ya kupush. Bwana, unaona, but si poa mazee, si poa kabisa.
Mkiwa national team shape pitia the same thing.
Ni ma challenges, unajua, like national team imekuwa tu kitambo kwanza ilikuwa ni worse. Unakumbuka ushaipiga hiyo flight ya karibu 20 hours from Nairobi mpaka Cape Verde ya game.
20 hours.
Mazee kwa ndege hivi unaona chini, unajua ndege zinapitaga juu hivi tao city. Zinapita juu unaona mpaka stadi imejaa bana.
Na ndo mnaingia.
Timu inaona. Haiwezi tuko hewa tunaingia bana.
Pole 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 pole.
Chungulia hivi unaona timu wana huko chini. Ah man.
Hebu tu take through ili
Mazee ilikuwa ni game ya Cape Verde. Tumewapiga hapa vizuri 1-0 Nyayo. Kwanza ni mimi nilipiga assist Olunga akipiga kichwa. 1-0 vizuri hapa Nyayo. Tuko na chance ya kuqualify. Unajua the federation ni wametuweka hapa Nairobi bana. Tujua tunafly saa ngapi? Tunafaa tufly usiku, bado usiku hatuja fly.
Game next day.
Game next day. Asubuhi na mapema ni watu wa mapema kwa hoteli. Tuke game na game ndio ishafika.
Game ni hiyo siku.
Match day. Ilikuwa ni match, ilikuwa ni kesho yake. Sasa asubuhi watu haraka haraka tutoke. Tulifika kwa airport bado ndege imechelewa. Watu pata kandege kingine hapo kwa Wilson Airport, ka nini, kandege kadogo. Bana tukachezana hapo bana, wachezaji wa Harambee Stars national team.
Mkajazana hapo.
Bana, hiyo ndege ilichukua almost 20 hours.
20 hours.
Mimi nakwambia tulikuwa hiyo ndege tukamaliza chakula yote. Chakula zote na ndege ziliisha manze. Bana kumbe experience. Alafu yani mnakaa kwa ndege inaenda, unajua ndege hizi travel many hours because lazima irefuel.
Nenda ikishuka kila.
Inaenda ikishuka bana. Tunashuka tena Togo, tunashuka sijui wapi. Unajua kutoka TCS kuna vita bana. Ndio tunashuka huko.
Na national team
National team. The funny thing is that tunafika Cape Verde, ukiangalia hivi chini unaona team huko chini na wao.
ina warm. Mmefika match day.
Unajua tunafika sisi. So tuingie kwa hoteli haraka haraka rrrr, kama tumetoka.
Na hiyo fatigue.
Tutafanya nini sasa na ndio match? Lazima you must honor the fixture.
Na kocha anasemaje? Mlikuwa na coach gani hiyo time?
Tulikuwa na Coach Williamson. Sasa kocha atafanya nini hapo? Kama organization already iko in shambles.
Amefika tu na kutaja 11.
Ilifika tukaenda kwa changing room, akataja 11, tukaingia hivi warm up kidogo, game. Imagine hiyo team Cape Verde that time iko na strong team. Hiyo team tunge huko hivyo wewe tungeipiga. Juu hata wakitufunga walifunga 2-0. Mistakes zetu za fatigue. Fatigue hizo normal mistakes za fatigue.
Hamja rest.
Unaona, hamja rest. Sasa hiyo mnacheza mguu ni mzito. Mimi kwanza nakumbuka first half nilikimbia first half manze. Ai. Niliambia kocha nitoe second half. Ilipiga kwa jero umeelewa na kocha manze nitoe juu. Juu sasa hamstring zishashikana, utapata injury tena ingine ambayo unajua.
Kweli kweli.
Walikuwa hiyo ni risk life ya players na risk career ya players, unajua.
First half umepiga hiyo, ambia coach imekataa.
Ah, niambia coach kata, coach nitoe. Second half akanichange, akaingiza watu wengine, bado ikatana tukapiga kule. And you see, at that time unaona hiyo time tukiona such kind of an organization Harambee Stars was tulikuwa bado tuko sawa, unajua.
Mlikuwa na kina nani hiyo time?
Tulikuwa tunapata bado results. Unaona? Mmoja alikuwa president.
Okay.
Tukapata bado results, unaona kuna game unaenda hivi unaona tunapata bado results, maybe tupigwe 1-0 hizi timu kubwa kubwa hizi ma Egypt manini, but kulikuwa na hiyo competition, unajua. Imagine if we had a good organization at that time. Yeah. Imagine kama organization ilikuwa poa.
Okay. Na hiyo time allowances zilikuwa zinatoka. I remember kuna story fulani hivi, sijui utatuambia, sijui it was true.
Wapi?
Ilikuwa mnaenda tona, alafu do yenu ikatoka na hamkuambiwa. Lazima siku ya game ni strike.
Ah, hiyo kwa ngoja nikwambie hiyo Harambee kitambo. Lazima tu strike tukapewa do. Hiyo time lazima every game lazima tu strike tukapewa do.
Ilikuwa lazima mstrike ndo.
Juu sasa ilikuwa ni norm. Msipoongea pesa itoke. So lazima muongee ndio itoke. Na sisi tumeshajua. Tuna train wiki mbili, tuna train, tunaenda Poa. Tukijaribu kuuliza ulizia tunatuma Kapi, uliza uliza pesa nini nini, wachezaji wanatuma Kapi.
Kapia alikuwa nani?
Kapi alikuwa Des.
Eh, eh.
Denis Oliech. Anatumwa ni aje Des, ulizia allowance, anaulizia allowance ni ifika siku ya mwisho ni aje. Hatuchezi hii game bila do. Na unajua ukishasema hivyo, ndio inakaa.
Ni hivyo. Ndio inakam. Timizo hii ndio iko.
Hakuna siku yenye tushai miss, tushai forfeit game Harambee Stars.
Mm.
Juu ya allowance. Hakuna. Yaani ilikuwa mkiitisha pesa hivi mnagoma, pesa inakaa, so mnacheza game. But msipoitisha pesa ndio ikawa. So ilikuwa lazima tuitishe ndio ikawa. Which is not good, unajua. Ushakuja national team hata do ifai kwenda kwa mind yako. National team is a very big platform. We are representing the country, unajua. Do ifai kwa mind yako. Inafaa like okay, a player amekuja national team, anaangalia kuperform, anaangalia kucheza poa, anaangalia kuimprove, unajua. Anaangalia kuperform for the country. Not thinking about money. So hiyo time tunafikiria tu allowance manze. Kwa kampuni unashinda mkiulizia allowance. Sasa hiyo hata jezi haziko nini, matracks hata ziko nani. But I'm happy like right now hizo vitu zimekuwa.
Mlikuwa mnaenda national team na kila mtu na track yake different.
Track zilikuwa but hazikuwa zinatoshana. So unapata mapro walikuwa wanapiga luku zao.
Oh.
Jamaa wanapiga ma Balenciaga manini manini.
Eh,
Piga ma t-shirt zao za mtaa. But sasa happy hizo vitu sasa hivi zimeanza kuchange hizo vitu kidogo kidogo, sasa hivi zimeanza kuchange.
zimechange.
Sasa ukiangalia national team like ni kama a very organized team sasa hivi.
Kata ananiambia juzi, si ulikuwa AFCON hii wakicheza Egypt.
Yeah, nilikuwa France lakini wakanikata tu.
Ah, ah,
Walinikatia France, nilikuwa kwa team but walinikatia France man.
eh? Oh, before kuje
Tulikatwa na Teddy Akumu. Na kwa hiyo safari ilikuwa ndefu sana kutoka France mpaka Kenya. Teddy man, Teddy tulikuwa na encourage yani manze jo tumeenda tulikuwa kwa team ya France ya AFCON.
Hebu nini ili happen? Nini ili happen? Mm,
Ilikuwa 27 26 27 players tukaenda huko camp France.
mm, mm, mm.
Ndio tuende AFCON. Wakati kwa training nini mzee una feel unajua kila mchezaji ufikiria anapatiwa kwa team, unajua kwa team.
Kwa national team juu umetoka kuperform poa kwa timu yako.
Si hata una feel una kwa hii list ya AFCON, unajua ya kwenda AFCON.
Mm,
Kuna karibu 24 players, 24 players.
mm.
So tulikuwa huko France tuna train, TPD training nini. Tulikuwa tuko sawa. Lakini unajua vitu zinakuja hapa na pale, unajua pia unajua kuna wale wachezaji pia lazima waende wale.
Waende.
Pia kuna wale watu kama sisi lazima uonyeshe. Kidogo kidogo mzee ikakuwa ni aje, mimi Teddy na Miheso ni kama
Eh, Kochare hiyo anakuja kwa kocha pia.
Minye alituambia. Sasa mimi nikamwambia coach iko sawa because me by the way mentality yangu inakuwa strong. Me regardless of anything, me I just continue my life.
Haikukutrauma.
Haiku
Unajua ndo maana unajua hakuna player the other day uliniambia hakuna kitu poa kama kucheza national team. Na hiyo sasa umetolewa hadi umeenda camp France.
of
Unajua ndo hii inaenda AFCON.
course itakuuma, yes, itakuuma ni sawa umechukua, but mimi kuuma sana because I was like, ah, ni sawa. Naweza enda, ningeenda ama nikose, iko sawa, iko tu sawa. It doesn't matter because hata maybe ningeenda juu kuna maplayer walienda na injury unajua na hawakucheza, so ni kama tuko same, labda tu allowance ndio walipata more than mimi, unaona.
Mm.
So for me I was like, okay, ni sawa tu, but hiyo safari ya kutoka France mpaka Nairobi, ilikuwa ndefu.
Mm.
Sisi tulikuwa na mzee Teddy, mastori kwa wiki. Mazee usijali bro, itakuwa. Ilikuwa tu zetu bana, tukiwa na Teddy hapo.
Sasa safari ilikuwa ndefu baya.
Safari ilikuwa ndefu manze. But the good thing is that hiyo time walitupatia allowance yetu yote. So ilikuwa tutakuwa hapo ukiona stress unachukua hapo burger. Ukiona stress unaingia hapo una buy kitu hapo kwa shop.
Afadhali nyinyi mlipo allowance.
Hiyo time tulikuwa na tu.
Nilikuwa na nani juzi Kahata kaniambia hiyo time alitoka AFCON, hiyo ndio time wako rudi national team kabisa. Reason kuna allowance yao hawakupatiwa. Kuna wale ambao imetoka na ukiitisha tu unakatwa.
Walikuwa wanaitisha. Yeah, that.
Before tukuja hapo my friend. Naambia kawaida kama mnataka place to chill with family to relax, kwanza hii holiday, Laurel Hill Suite got you. Iko na nice view, unaweza ona nice reception. So check this video.
Welcome back guys. Bado tuko na Miheso. Miheso tuko tunapiga story ya nilikwambia nilikuwa na mbwana Kachi. Kuna sio walienda AFCON.
Yes.
Eh? Na yeye sababu yake ya kutoonekana tena kwa national team ni vile aliulizia do.
Kuna hiyo incidents, especially ilikuwa hata kwa France. Kuna incidents ile happen like Tosh. Unajua Tosh? One of the best central midfielders Kenya ishaikuwa nayo. Tosh. Aliulizia pesa bana. Ilikuwa tu ni dinner tumekaa hivi dinner. President amekuwa tu wa camp, hajakuja kutuona tena, amesema hiyo dinner nimekaa hapo kutuona, unajua.
Eh.
Tosh as a senior player, sasa ni vijana. Tosh kama senior player kaulizia allowance. Unaona hapo alikuwa amempigia.
Kama upunguke. Eh.
Kaulizia allowance kwa ilikuwa tena ni story kubwa. Mimi nikashangaa sasa, kwani kuulizia pesa yako, mbona iko story kubwa hivyo? Si
Sasa yeye alikuwa anaongelea timu nzima.
yeah, alikuwa anaongelea team nzima, like yeye ni senior player, he was one of the captains. Juu Mgabeja alikuwa captain, alafu kuna akina Tosh ndio masi people, so lazima aliulize do.
Assistant captain.
Akaulizia do tena ikakuwa ni kama ni fracas kubwa tena sana. Mimi nashangaa sasa, if a player anauliza pesa, si why you are the president, you are the chairman, so mjibu vizuri. Mwambie okay, kuna hii pesa haikupatikana hivi na hivi hivi, ama kama iko mjibu, unajua.
Kweli kweli.
But ilikuwa ni story kubwa sana ambayo ilikuwa ni kama, I think even after that one, mtu kama Tosh ndio ulikuwa unaona ni maybe haitu, maybe ilikuwa ni kulikuwa na hizo incidences, unajua.
Lakini unajua hiyo kitu Miheso, hiyo ndio inafanya timu zetu zinakufa. Kwa sababu not kufa, pia tuna hiyo consistency ya winning.
Ni ngumu sana, you cannot achieve it.
Juu nilikuwa naongea na Kachia akaniambia kuna time walienda under 21 wakienda Senegal.
Ilikuwa hiyo team,
Hiyo ulikuwa hiyo timu na mkawashikia sijui walipiga bao moja.
tulikuwa na kina Kachi. Senegal walipiga 1-0 na tukadraw na Guinea 0-0.
Na under 21 hiyo time.
Na 21
Na juzi kumeenda timu kubwa.
Senegal.
Wameenda wamepiga.
Na hiyo time manze, Senegal walikuwa na mastar manze, hiyo time walikuwa unaona Papiss Cisse na Demba Ba.
Na kuna kina Mane. Ushaona?
Nakumbuka Demba Ba akifunga kama Man U hat-trick. Alikuwa Newcastle.
Alikuwa Senegal.
Papiss Cisse huyu mmoja striker wa Newcastle alikuwa hapo bado, kina Mbia, sijui kina nani. Wase kulikuwa na maplayer wote ni mapro hivi. Alafu ilikuwa ni home game kwao, stadi yao.
Nyinyi mko hapo.
Tukawashika bana. Mimi nakumbuka hiyo game tulicheza game na Guinea hapo 121 na Guinea hapo home kwao, Guinea iko na Grey. Bwana, half time mafans walianza kuleta noma. Unashangaa vijana wadogo wapigaji timu yetu kubwa.
Sasa waleta mbio bana.
Mafans walileta noma kwa ground mpaka refa ikabidi astopishe game. Juu kuna mafans waliingia kwa ground wanaleta noma.
Noma.
Waliingia, ah, hapana, haiwezekani.
Vijana wadogo na waleta mbio.
Juu walikuwa wanajua ni under 21.
Yes, to that point, yeah. Mimi nilikuwa nasema national team yetu ingekuwa na consistency. Hii issue ya kusema sijui, lakini mimi I'm not judging. Nilisema si judge national team yenyewe kwa saizi, but hawa wazee tunaita wazee wanafaa warudi kwa timu. Juu kuna Mane bado anacheza, Cristiano bado ako grao, Messi bado ako hapo.
Mimi unajua ningependa kusemaje?
Ushaona? Juu
Eh? Football side, football is about performance, unaona?
Sure.
Regardless of your age, regardless of where you play, unajua, football is about performance. If a player is performing, why not? And you see, national team ni timu ya Wakenya. Hata Omar sasa hii ukitaka kuitwa, bora ndio ucheze na ucheze poa. Unafaa uitwe.
Sure.
Hata ule CEO sio amekaa, hata mzee ako 40 ama 50 au wakiti huko amekalia sijui mwenyekiti wa wapi. Kama ameonyesha anaweza cheza, anaweza itwa. Unajua ni team ya Wakenya.
Sure.
It's not a team for specific people, unajua.
Kweli.
Ni team ya Wakenya. So for me, national team is about performance, unajua.
Okay.
If a young player ako 16, 15 years ama hata 13 years na ameonyesha acheza hivi.
Kwa chance.
Kama wewe uko 36, 34, wewe ni experienced players. Kama umeonyesha unaweza cheza, uitwe ucheze because alafu national team si place yenye unasema ati you want to groom players. You cannot groom players at that level.
Kweli. Kweli.
Unajua hiyo level already is ni level of perform. Unajua you cannot groom players that tunamuita senior team ya national team, World Cup qualify against Senegal unataka kumgroom, ama sijui friendly match against Cote d'Ivoire ama friendly match against Egypt unataka kumgroom. Unajua na ni senior national team. Mtendo huku tupigwe ilete aibu. Unaona?
Hey, juzi bana ilikuwa noma.
Hapo ni about performance, unaona? If a player is capable, regardless of the age, whether for 15, 16, 17, 30, 36, 40, acheze hivi, unaona?
Pay chance.
Juu you want performance in the national team, unajua.
Kweli.
Na game za national team si mob. A year mnaweza kuwa na game mbili, tatu, nne, unajua, at most, unaona? A year.
Sure.
So With that short time, coach hawezi kuja hapo unataka kufundisha sijui player sijui nini, unataka kufundisha sijui player afanye nini, unataka kugroom players. Grooming inafaa ikuwe huku under 17, under 16, hizi under 23, under 23, under 21, hizo zikipandake, unaona.
Sure.
But ikikuja hapa juu performance, unaona. Yeah, mimi ningependa kusema hivyo. Na hizi vitu za kuvictimize players inafaa iwai. Sasa ni things of the past, unajua. Because right now hata ikiitwa kuuliza maswali. So watu kuuliza serikali maswali.
Kweli.
So if you're in a leadership position, kubali kuuliza maswali. Na watu na lead, unaona.
Kweli.
So ukiuliza maswali na players, don't take it personal.
Kweli. Democracy.
Don't take it personal. Wacha kuvictimize watu ati because huyu kijana aliitisha pesa, huyu hafai kuwa kwa timu. Ah, no. Wacha watu wakubali kuuliza maswali kama uko in a leadership position, unajua. And that's how we grow. Because hizi maswali from these questions unaulizwa, lazima kuna kitu utapata, unajua, as a leader. And you'll get, if you're smart enough, you improve, unajua. And hakunanga, wanasema hakuna mwisho wa kulearn kwa maisha.
Kweli.
Life is a learning process, unajua.
Sure.
Regardless of your age, uko 80, 90, 40, 50, hauwezi kuwa unajua kila kitu.
True.
So hata these young players wanajua, so if they ask something, like kuuliza something, don't take it personal. Don't victimize players because of the right yao ama kitu yenye wanafaa kupata, unajua.
Sure.
Inafaa kuwa thing of the past.
Sure.
Yeah.
Una feel unajua mlikuwa under 21 na mnashikia kina Senegal, kina Guinea. Una feel tunaweza rudi hapo?
Of course, of course, of course. Kenya bwana, Kenya is full of talent. Talent, and we are not short of talent, unajua.
Nini inafaa kufanywa? Nini inafaa kufanywa Miheso?
We are not short of talent. Unajua, like recently tumekuwa na run boy. People uliangalia CHAN. Like we had a very good run. I think we should build up from there, unajua.
Sure.
Of course, coach anajua kazi yake, coach anajua kazi yake, of which me ningependa sana maybe they just let him do his work, unajua. Because the coach anajua players na kusikuwe no interference. But I know Kenya we have great potential. Talent ziko, ukiangalia hata sasa kwa ligi ya Kenya, ukiangalia you see young, very good young players, unajua.
Kweli.
But we don't need to rush them. We don't need to rush anything. Let us respect the development process, unajua.
Kweli.
Wacha tuache watu develop, unajua. Wacha vijana wa develop. If a boy is good akiwa mdogo, wacha develop. Usimharakishe. Unajua the funny thing is that in the recent past tumechukua tukiharakisha players. So kuna hiyo unaharakisha player na skip development process yake, unaona?
Kweli.
Of which is not good because in the long run itamuaffect yeye mwenyewe, unajua. You won't hata reach your potential alikuwa anafaa ku reach. So for me I would like to say waache players wa develop na pace yao. Kuna hiyo many coaches were learned in Kenya, wamelearn. Unajua, kuna hiyo hakuna country in Africa unaweza compare na technology yetu Kenya iko nayo, unajua.
Kweli.
We are advanced in technology, unajua.
Sure.
So just let things go as they should, unajua. Wacha players wa develop pole pole, akireach hiyo age na akireach hiyo maturity, tumweke hapo juu, but tusiharakishe wachezaji basi. If a player is young, wacha adevelop pole pole.
Kweli. Miheso, tuko expect after maybe in the end of your career to expect uko kwa sport management ama being a coach na nini?
Mimi mwanzo nitakuwa kila mahali jo, bwana mara bana. Mimi unajua mimi I'm everywhere. Like right now ukiangalia mimi I'm already a director bana wa one of the biggest academies in Eastern Central Africa.
Sure.
Eh?
Kuna super director.
Yeah, I'm already a director. I'm already doing that foundation, unajua.
Kweli. Sure.
So there are so many things I'm doing about the sport and expect me I'll still be in the sport. Yeah, I'm not leaving the sport. Siwezi nikuwa chef. Ama niende nikuwe dereva sijui huko majuu, ama niende sijui nikuwe nini?
Kweli.
Kitu yote hapo, but anything I'm going to do is about
Kitu yote. But sure. In case you don't know, Miheso is a degree holder. One of the players mwenye amegraduate na nini.
Nataka kufanya masters manze.
Na sasa anataka kufanya masters. So hii ni narrative kwa wachezaji na education. What do you have to tell them? Because kuna parents anakuangalia, unaona? So Miheso, your big name now. Najua you are role model to watu wengi, ushaona?
Kweli.
Maybe kuna mzazi anaona mtoto wangu hawezi soma na akacheza mpira. Tell them something.
Kwanza it's possible mazee, kusoma na kucheza ball it's possible. Kama sisi tumefanya, that means anyone can do it. Na pia ukiangalia like some players, kuna example ya players like Chiellini, he used to play at Juventus na pia anasoma, unaona. So it's possible to do both because mtu akifanya both, especially a child akifanya both, ako na chance ya ku make it, unajua, na ana broaden the intangaje the pool ambayo inaweza the things of the anaweza fanya in life, unajua.
Kweli. Sure. Kweli.
So sport we know is a short career.
Kweli.
You cannot do sports maybe for 30 years, unajua, at most maybe 20. Kama Cristiano maybe 25 hapo 20, 20 something years, unajua.
True.
So sports alone haiwezi kupatia Future that you want, unajua. It can, if you qualify uende mpaka ukuwe maybe the professionals that we have in Kenya, maybe the Olungas, maybe the Wanyamas, unajua.
Sure.
And that alone, maybe ni 1% to make it, unajua. To make it kwa professional, kucheza EPL, kucheza Saudi Arabia, hizo makati kubwa. So sisi wenye tuko hapa, for a Kenya League, Premier League player, the best chance uko now maybe do something on the side.
Kweli kweli.
Education ama business on the side, unajua. It doesn't have to be education. Maybe you're good at business. So do something on the side, because in the long run, you won't do this thing forever. Hautafanya hii football forever.
Sure. Sure.
So be smart, plan for your future, unajua. Plan something. Education, kama unaweza soma, if you did well in school and unaweza soma, endelea kusoma.
Kweli kweli.
Kama unaweza fanya business on the side is good, because at least inakupatia cushion for the future.
Kweli kweli.
Because you know, like sport manze, it's a very unstable career.
Unajua hiyo ndo education inafaa players wetu wapatiwe because ukizunguka kwa kila mtaa saa hizi Kenya, mtaa wote uende Mathare, uende wapi, uende Kisumu, utaonyeshwa player mwenye alikuwaga mkali, mwenye ashachezea mpaka hizo teams, name them, na amekuwa akipata do poa, but now ako mtaani. Ushaona, kuna ile financial literacy yenye players wengi wapatiwi.
Omar, unaona hiyo financial literacy, all these teams wa Kenyan Premier League wanafaa kuwe na someone mwenye anakuja kueducate these players about. I think tulikuwa na plan the same with FC Leopards, na CEO mwenye alikuwa FC Leopards, Peter Kapi. We're planning the same to have someone who will be coming, not every time, maybe once in a month, aitwa kukam kupatia the players hiyo financial advice, how they can use their money, na ku open up their mind where you can put your money, how to save, how to invest, unajua, different ways of investing, because that is very important for players, unajua. This is a short career, maybe unacheza maybe 15 years. In those 15 years, whatever you're getting, unaweza save, unajua.
Kweli kweli.
And that is very important kupatia players, because it's very sad because these teams, they don't think about the welfare of the players. That's the problem. Most of these teams wanafikiria tu, hey, huyu player akuje ni mzuri, akuje sawa, msign acheze, akipata injury wamtupa, ama akikuwa form ikiwa chini wamkata, mwingine akuje, unajua, because hiyo cycle ina continue.
Akuje ground.
But these players wakishatoka kwa hiyo team, what they do, unajua. We need clear structures in these clubs, especially the Kenya Premier League club, these national clubs. Watafute wasee, maybe they can come and educate the players, unajua, once in a while. Kufuata nao, si kuna kwa hizi teams za majuu kwa psychologists, kuna kwa na hizo nini za mentorship programs.
Kweli kweli kweli.
Yeah, they should do those mentorship programs kwa these teams, because players really need that.
Kweli kweli.
Juu most of our players wanafikiria, oh, player anaishi, unajua, from experience, when I was young, when I was maybe in 19, 20 hapo, I used to think that I will meet and make it in the Europe and the EPL ama niende Saudi Arabia.
Utacheza Manchester.
Nilikuwa na hiyo vision, unajua. So the little you're getting here, you're spending it all because you know, ah, mazee nitaenda kupata domo huko mbele, unajua.
Kweli kweli kweli. Bado utacheza Manchester.
But yeah, this is Manchester, unaona. Hiyo bado iko akili. So these young players pia, no, it's the same situation. Juu kila player anacheza ball anakuwa na hiyo vision ya kucheza majuu.
Majuu.
But what if it doesn't happen? Unajua, what if it doesn't happen? Because only, nimekwambia ni only 1% to make it kwenda less, hata ni less than 1%.
Majuu.
Ukiangalia Kenya tumekuwa na player ngapi wameenda hiyo level?
Sure.
Tunaweza count Victor, Oliech, Mariga, Olunga, maybe Masika, unaona?
Victor.
Au peke yake tano.
Tano.
Imagine. Na Kenya tuko players wangapi?
A lot of them.
Yeah. So unaona, like tunaweza sema tuseme hata ni 10 players. Kuna wengine sijataja, kina Buba sasa imetoka juzi, unaona ameenda hiyo Uma.
Kina Ouma.
Tuseme ni 10 players. Kenya tuko na like almost maybe 1 million, 2 million players, unajua, and more are coming up, unajua.
Sure.
So unafaa kuthink, what if these players, they don't make it to that highest level? What if they don't make it to make hiyo pesa mingi? What will happen? So you start saving small, unajua. Whatever little you're getting right now, the players should start saving, waanze kuwa hiyo mind ya kuinvest, and that comes with education, unaona.
Kweli kweli.
This club should invest on such things.
Sure. Sure.
It will help the players, unajua. Na pia itasaidia after football we'll have players who have retired who are enlightened, unajua. Si players wenye wameretire tena wako huko mtaani wa madawa nini ya mwizi, unajua.
Enlightened, kweli kweli. Kweli kweli kweli.
We'll have a society that is enlightened, footballers wako enlightened, unajua.
Kweli kweli. True.
That is very important by the federation na pia players na nini na clubs.
Kweli kweli kweli. Club color.
Yeah.
Yeah, that's a good lesson. If you are a player, mi husema you should learn from others. Shida players wetu, ah, wewe ni nani utaniambia? You see Miheso now ako na degree. Sasa unasikia ni director, kuna beside football anaweza earn. Ushaona? So tujifungue macho.
At least
Sasa bado pia mimi ni kama journalist ama ni
bado uko kwa media.
niko Sport FM manze pale show bana 105.5 Nairobi.
Bado una host.
Watch along bana.
Uko hapo bado. So kuna vitu vingi beside football unaweza fanya.
Yeah, besides football, kuna vitu mob zenye players wanaweza fanya.
Kweli.
So often as a player, don't think only that you can only just live from football. Unajua football is a career na pia kuna vitu more off football you can do as a player.
Kweli kweli.
Unajua that relates to football.
Kweli kweli kweli.
Unaona?
Kweli kweli.
So open up your mind, research, go maybe study, unajua chukua course moja mbili tatu hapo nje on the side. Itakusaidia, itakufungua akili, unajua. Because me really personally going to school ilifungua akili sana, unajua.
Kweli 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 kweli.
Because I used to think that football is, unajua footballers will usikie footballer wanafikiria kama manze football jo. Manze mimi ni footballer jo.
Mimi ni footballer.
Mimi hawa wasee hawafai kunishow hivi. Unajua mimi hata huo Omar nani huyo bana, unajua?
Hapo kwa star. Kweli.
Mimi naimba mtaani, unajua. Unajua like these things, you education unajua these things are not so important, unajua. There's life out there, unajua. Kuna life kubwa sana out there for players, unajua.
Kweli kweli kweli. Tukiwa tunamalizia, ongelesha mashabiki wako. Tell them something. Nimekwambia wewe ni role model. Waambie kitu.
Mashabiki wangu manze, mimi nashukuru kwa kunisupport for the longest time. Still bado niko bana, bado niko strong, bado napiga tizi. January manze, January tuko pamoja pale kwa kiwanja. Mniexpect kwa kiwanja January, mavitu juu ya mavitu. God bado yupo manze.
Siku zote.
Siku zote manze.
Bishop mwenyewe. Shukrani kwa kuja. Hapa ni home, tutakuita tena tuongelee mambo ya hiyo financial literacy, uongeleshe ma players na nini, because you are kitu unafanya kitu poa.
Thanks manze. Kabisa. Kweli.
Na in reality hizi ni vitu tuna face.
Kweli.
Player unapata player alikuwa GORMAHIA, sijui niko wapi, nimeenda nje, sasa hii hapo ana do, unaget. So ni education yenye inafaa au ma players wapate.
Kweli.
So thank you guys kwa kuwa na sisi. Niliwaambia as usual, kwa hii show sio unatoka bure. Make sure umerudi nyuma, at least umepata point. Wewe as a footballer, stakeholders, coaches, at least umepata kitu juu Miheso amekuwa na story poa sana. So another thing, please subscribe. So thank you kwa na sisi. See you in the next video.
Subscribe manze and share.
Kenya Football Dialogue.